Hapo dada, kutokutendewa haki. Ehe.
Mwenzio unamnyima, huo ni ubaguzi. Lakini pia.
Mafunzo kama haya wanaokuja kuwapa watu, lakini wanaopatia walimu, yote hayo ni mafunzo ambayo ni haki yako wewe kupata. Sawa.
Ambao unaamini kwamba mtu hawezi kufanikiwa bila kutumia ushirikina, na ushirikina mkubwa ambao wamekuwa wakiutumia ni kutafuta viungo vya binadamu, aidha vya wazee, vikongwe, watu wenye ulemavu wa ngozi. Sasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, mara nyingi vitendo hivi hujitokeza na dalili zimeanza kujitokeza. Tumeshaanza kusikia kwenye vyombo vya habari maeneo kama vile Simiyu, Bariadi, huko mambo haya yamejitokeza. Sisi katika eneo letu tumeamua kuchukua nguvu kuelimisha jamii kwa kushirikiana na vyombo vingine, ili wale wote watakaoingia katika chaguzi mbalimbali kuanzia mwaka huu, chaguzi za mitaa na chaguzi zinazokuja mwakani 2025, kwamba ili uwe kiongozi usio kutumia ushirikina. Uongozi ni namna gani wewe unakubalika, namna gani unanadi sera zako za chama, namna gani utawatumikia wananchi. Lakini kinyume cha hapo ni kuingia katika vitendo vya ushirikina ambavyo vinapoteza haki za watu za kuishi, kwa sababu wanavunja misingi ya katiba ya nchi ya kukatisha uhai wa mtu. Kwa hiyo tunataka tufanye kila jitihada kwa kushirikiana na vyombo vingine kupinga na kutoa elimu dhidi ya unyanyasaji wa namna hiyo na kutumia ushirikina ili watu kupata nafasi za uongozi. Ni kwamba jamii ielewe kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi na ulemavu wengine wote ni binadamu wenye haki sawa za kuishi sawa na binadamu wengine, wana haki ya kuishi. Ni jukumu letu wananchi wote kwa kushirikiana na asasi mbalimbali kuwalinda, kuwatetea na kutambua haki zao za msingi za kuishi. Na wazazi ambao wana watoto majumbani wenye ulemavu aina hiyo, tunatoa wito wa watoe wajitokeze kuenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya kutoa haki, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka shuleni kupata elimu pamoja na misingi ya afya bora kwa watoto wote wenye hali ya namna hiyo. Kimsingi tunaisisitiza jamii kujua namna kulinda haki za kila kundi bila kuathiri maisha yao. Kwa hii nimeongozana na wasaidizi wa kisheria wenzangu kwenda katika shule za msingi na sekondari tatu katika kutoa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia. Pamekuwepo na wimbi kubwa la ukatili katika maeneo yetu, na kwa sehemu kubwa wanaoathirika zaidi ni watoto pamoja na kina mama. Katika shule zetu za msingi na za sekondari kuna ukatili dhidi ya watoto upande mimba za utotoni, tuna ndoa za utotoni, lakini kutelekeza familia. Jambo hili tumeona tupite katika shule ili wanafunzi kwa pamoja waweze kutambua haki zao, wajibu wao, lakini pia kutambua na kutimiza ndoto zao, ili wanapoanza shule mpaka kumaliza pasiwepo na kikwazo pa katikati cha kukatiza ndoto zao. Na kinachoweza kukatisha ndoto zao ni pamoja na vitendo vya kikatili ambavyo vitawaathiri vibaya sana. Kwa leo tumefanya ziara hiyo tukianzia shule ya msingi Ifukutwa, shule ya msingi Kabungu, tumekuja hapa shule ya msingi Ifukutwa, baadaye tunakwenda kumalizia sekondari ya Mpanda Ndogo kwa lengo hilo hilo kueneza elimu hiyo, lakini pia kuangalia magrupu ambayo tulianzisha ya GBV Champion. Tuna magrupu hayo katika kila shule. Sasa tunaangalia uhai wake, jinsi anavyofanya kazi na kuyapa nguvu ya kutenda kazi. Hiyo ndio kusudio la ziara yetu kwa siku.